Kwa kipekee lazima tuwape heshima wanachama wa klabu hii na tawi la Mbezi Msakuzi kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya baada ya kuvuja jasho msimu mzima, baada ya kupambana. Ni muda wa kujipongeza, lakini ni muda wa kutengeneza malengo kwa ajili ya msimu unaokuja. Hawa kama tawi wameonyesha matawi mengine wanatakiwa wafanye kama hivi ambao wanavyofanya. Binadamu yoyote, yani kinecha, kiasili, baada ya kufanya kazi nzito lazima ajipongeze. Na mimi nimekuja kuungana na wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga hapa Mbezi Msakuzi. Kwa kipekee nimefurahi zaidi kwa sababu wameonyesha kuwa Yanga lazima tuwe wamoja. Umoja huo lazima tuunganishe katika mambo kama haya, aidha katika changamoto za kawaida za kijamii au katika changamoto au katika furaha namna hii ambao kama sherehe namna hii. Ni heshima kubwa sana, lakini furaha hii imetengenezwa baada ya wanachama hawa kulipa kadi zao za wanachama. Umeweka tofali, baada ya kuweka tofali ni sasa ni muda wa kufurahi. Kwanza na kuna watu nilikuwa nasikia wanazungumza zungumza kuhusu Conte na wachezaji wengine. Na bahati mbaya hawa watu wameonekana hawana maarifa ya football. Tunapozungumza duniani katika midfield katika namba 6 wako aina tatu. Unaita box to box midfield. Yaani box to box ni yule mchezaji ambaye namba 6 anacheza katika kibox chake kama Jonas Mkude. Vile vile kunaitwa defense midfield au DCM, ambao hizo wanacheza, kusema defense midfield ni yule kazi yake kulinda au beki zake ili wasishambulie. Kazi yake ni kupola mipira na kufanya hizo. Hiyo inaitwa defense midfield. Alafu kuna mwingine anaitwa holding midfield. Yaani yule mtu ambaye ni kiungo ambaye namba 6 anachukua mali na hold hapo anaangalia mawinga wake jinsi gani ya kusambaza. Sasa msimu huu amekuja Conte. Conte maana yake ni tofauti na wachezaji wengine. Huyu anaitwa holding, huyu anaitwa defensive midfield. So holding midfield. Yaani kazi yake ni kuhakikisha hawa mabeki wa katikati, kazi yake ni kulinda na watu wasipite. Conte ni mchezaji mkubwa, na ukiangalia ili ukaamini kama Conte ni mchezaji mkubwa, kaangalia rate zake zote alicheza mechi na Simba. Katika mechi ya kwanza alipata rate kama defense midfield, kama kiungo alipata wastani wa asilimia 7.9 mechi ya kwanza. Mechi ya pili walicheza Benjamin Mkapa alipata rate ya 7.3 sasa na Mpanzu, ambao unamfanisha yeye Kagoma alipata 6.5. Unanielewa? Lakini natakiwa angalia huyu anaitwa nini? Defense midfield, ambao sisi kama Yanga Sports Club tulikuwa tunahitaji mtu design kama hiyo, type design kama hiyo, kulingana na nature ya kocha na kulingana na nature ambayo tunahitaji katika ushindi. La pili, umezungumza kuhusu inasemekana Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe kama anaweza kuja kwenye klabu ya Yanga ataongeza nini? Na hii ni historia tofauti na wachezaji wengine. Zimbwe tangu ameingia Simba 2014 ndio mchezaji pekee peke yake ndani ya klabu ya Simba mwenye mafanikio makubwa kuliko wachezaji wengine wote ambao ameondoka ndani ya klabu ya Simba. Yule unazungumza sasa hivi ana robo finali za CAF 5, ana finali moja. Kwa maana yake ana mchango katika mashindano ya CAF, ana mchango wa robo finali 5 na finali 1. Hakuna mchezaji huyo ambaye ameondoka kwenye klabu ya Simba mwenye namba hizo. Lakini jambo la pili, Zimbwe kama akiondoka ndani ya Simba anaondoka kama captain. Yaani katika ni sasa kama kuna vita, yani kuna vita jemedari wa vita au jemedari anaongoza anafariki afu anabaki wanamgambo, ndo kama ile ambayo inatokea kwa Zimbwe. Yaani Zimbwe alikuwa ni captain wa klabu ya Simba almost miaka 4. Yeye ndo captain. Yaani captain anaondoka anabaki nani? Kwa tafsiri haraka haraka kwa Zimbwe, na kama atakuja kweli kama kuna klabu ya Yanga kama inavyosemekana, atakuja kuchallenge na atakuja kutimiza malengo yake ambayo hajatimiza ndani ya miaka 4. Jambo la kwanza, atapata nafasi katika CAF Champions League kwa sababu Yanga ni bingwa ligi kuu Tanzania bara ambaye ndio amepewa nafasi ya kwenda kwenye CAF Champions League kama bingwa ndani ya nchi. Kwa atapata nafasi hiyo, hata tena shirikisho ataenda kwenye klabu bingwa barani Afrika. Lakini jambo la pili, atapata ndoto yake atatimiza kwa kushinda makombe, kwa sababu kule anapocheza akushinda hayo makombe ndani ya miaka 4 mpaka anaondoka. Kwa hiyo ni ndoto ya pili. Lakini ndoto ya tatu, kama akija Yanga atakutana na wachezaji ambao ni wakubwa, wana experience na exposure. Kule kwao walikuwa wanamtegemea yeye ndo kama kiongozi na mchezaji mkubwa. Sasa huko anakutana wachezaji wakubwa, hatatumia jasho hilo ambalo kama alikutumia kama upande wa pili. Na matumaini ya ndoto zake atafika mbali zaidi, kwa sababu kama akija kweli, maana yake atakutana na wachezaji bora zaidi ambao na yeye ataenjoy kulingana na uwezo wake.
Lakini watu wanasema kwamba umri umemtupa mkono. Wewe kwako hilo unadhani ataweza kuhimili ushindani katika kikosi cha Yanga?
Kwanza natakiwa uelewe umri. Tshabalala ameingia Simba 2014. 2014 atoka Kagera Sugar. Akitoka Kagera Sugar alikuwa na miaka 18. Ana miaka mingapi? Ametumikia maana miaka 11 na miaka 29. Duniani wenye umri kuanzia miaka 27, 28, 29 ndio muda wa kufanya kazi duniani. Unanielewa? Yaani kuanzia miaka 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 ni muda wa kutumikia dunia. Yesu alifanya kazi kwa umri wake, kazi ambayo imetukuka akiwa na miaka 33 ndio akamaliza kazi. Kwa duniani unaona mtu anastaafu na miaka 40, 35. Unazungumza Zimbwe mwenye miaka 29 unasema ni mzee. Mzee katika engo gani? Hakuna hoja ya uzee kwa sababu